Tuko katika madhabahu yako kusikia wewe Bwana. Tupe usikivu wa ndani, usikivu wa ndani, usikivu wa ndani, ukafungue masikio yetu, ukafungue ufahamu wetu katika jina la Yesu. Mungu tunaomba na kuamini, amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina. Haleluya. Tunaendelea na somo letu ambayo tulianza siku chache zilizopita lenye kichwa cha somo kinachosema kukamilishwa katika muda na nafasi. Kukamilishwa katika muda na nafasi. Na jana nilisema somo hili ni mwendelezo wa somo la mwezi huu, au tuseme somo au kichwa kinachotuongoza kwa mwezi huu kinachosema Yesu ni ukamilifu. Kwa kipindi hiki Mungu ameachia mafunuo na kuachilia ufahamu juu yetu, kufahamu juu ya kukamilishwa katika muda na nafasi. Na somo ambalo linatuongoza, neno linalotuongoza ni kutoka kitabu cha Waefeso sura ile ya 5 mstari wa 15 hadi ule wa 16. Waefeso sura ya 5 mstari wa 15 hadi ule wa 16. Lakini pia somo jingine kutoka kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7 hadi ule wa 14. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo tutaendelea tulipoishia siku ya jana. Kama mnakumbuka, jana tulisema Mungu alipomuumba mwanadamu, baada ya Mungu kumuumba mwanadamu, aliachilia pumzi ya uhai, ambayo hiyo pumzi ya uhai ndiyo muda ambao aliachilia juu ya maisha ya mwanadamu. Muda, pumzi ya uhai ambayo Mungu aliachilia kwa mwanadamu ndiyo muda na ndiyo maisha ya mwanadamu. Na tukasema kwamba kwa pumzi hiyo mwanadamu siku ya hukumu atadaiwa kutoa hesabu kwa maana ya ile pumzi na ule muda aliopewa wa maisha, au ule muda ambao amepewa kwa ajili ya kutimiza na kutekeleza lile kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona kwamba muda tulionao, muda ni pumzi ya uhai ambayo Mungu ameachilia kwa mwanadamu. Lakini tukaona kwamba muda, Mungu anapoachilia pumzi, au tuseme Mungu anapoachilia hiyo pumzi ya uhai ambayo ndiyo muda, Mungu anapoachilia muda kwa mwanadamu ni kwamba anaachilia na majukumu na wajibu katika huo muda ambao ameachilia ili uweze kuyatimiza na kuyatekeleza katika hicho kipindi. Kwamba Mungu anaachilia majukumu na wajibu. Kwa hiyo Mungu anapokupa muda, kila muda umebeba jukumu fulani na kila muda kuna kitu ambacho unatakiwa kuwajibika kwacho. Na tukasema kwamba popote unapokuwa, vile unavyotumia muda utakuja kutolea hesabu ya ule muda wako uliutumiaje, kwa sababu ule muda ndio kipimo. Mungu alivyoachilia ile pumzi ya uhai kwa mwanadamu, kitabu kile cha Mithali sura ya 20 mstari wa 27, ile pumzi anasema ni kwa ajili ya kuupeleleza moyo wa mwanadamu. Kwa hiyo yale ambayo Mungu ameweka ndani ya mwanadamu, ameweka na muda kuhakikisha unayakamilisha na kuyatimiza. Kwa kadiri unavyo spend ule muda wako, unavyotumia ule muda katika hali ambayo sio sawasawa, ni kwamba unautumia ule muda ambao ungetakiwa kuutumia kufanya jambo ambalo unatakiwa kulifanya. Kwa badala yake unajikuta kwamba unatumia muda kufanya jambo ambalo sio kusudio la Mungu la kukupa muda au la matumizi ya huo muda. Sasa leo nataka nikuoneshe ni kwa namna gani adui, kwa nini adui anapambana sana na muda au hiyo pumzi ya uhai ambayo ndio muda ambao Mungu ameachilia katika maisha ya mwanadamu. Yaani adui hana tatizo na maisha yako, anachotafuta Ni matumizi ya muda wako. Bwana Yesu asifiwe. Anachoangalia ni matumizi ya muda wako. Kwa hiyo yeye ataleta kitu kwa ajili ya kuharibu matumizi ya muda wako, kwa ajili ya kuvuruga matumizi ya muda wako, yaani kwamba lile jambo ambalo wewe umepangwa kulifanya au kulitekeleza ndani ya muda fulani, adui analeta vitu vyake vingine kwamba wewe utekeleze vile vitu badala ya kutekeleza lile kusudi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo adui analeta uharibifu katika matumizi ya muda, na lengo ni kwamba mwanadamu huyu asikombolewe au asifanye lile jambo ambalo ni kusudio la Mungu, asifanye yale ambayo ni purpose ambayo Mungu ameweka ndani yake ya kutekeleza ndani ya ule ufalme wa Mungu. Ukisoma kitabu cha Isaya, tulisoma jana sura ile ya 6 mstari wa 10, neno la Mungu linasema uoneshe moyo wangu, uoneshe moyo wa watu hawa, ukayatie uzito. Ukianzia mstari wa 9 anasema, naye akaniambia, enenda ukawaambie watu hawa, fulizeni kusikia lakini msifahamu, fulizeni kutazama lakini msione. Uoneshe moyo wa watu hawa, ukayatie uzito masikio yao, ukayafumbe macho yao, wasije wakaona kwa macho yao na kusikia kwa masikio yao na kufahamu kwa mioyo yao na kurejea na kuponywa. Kuona kwamba adui yeye atajaribu kutengeneza mazingira kwamba katika huo muda wewe usiweze kuona vitu ambavyo unatakiwa kuviona, usiweze kusikia vitu ambavyo unatakiwa kuvisikia, ili kwamba usije ukaona ukarejea, usije ukaona ukaponywa. Kwa maana neno la Mungu ukilisikia na kuliweka katika moyo wako, neno la Mungu ndio uponyaji. Kwa hiyo adui atapambana zaidi kwamba usije ukasikia hilo neno, atapambana katika huo muda usije ukaona, ili kwamba usije ukaponywa na kurejeshwa. Kristo anasema katika kile kitabu cha Yohana 10:10 kwamba mwizi haji ila aibe na kuharibu. Adui anakuja kwa ajili ya kuiba muda wako. Adui anakuja kwa ajili ya kuharibu matumizi ya muda wako. Lakini Kristo anasema mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaweza kuona kwamba ukiangalia Paulo anavyowaonya wale watu wa Kolosai pamoja na Waefeso, anawaambia enendeni kwa hekima mkiukomboa wakati, kwa maana zama hizi ni za uovu. Na unaweza ukaona hata katika mienendo ambayo tunaenda kwa sasa hivi, kuna mambo mengi ambayo adui anajaribu kupandikiza kwa nia ya kubadilisha matumizi ya muda wako isiwe ni katika hali ya kufanya lile kusudi la Mungu. Atakupa programu tofauti tofauti ambazo wewe kwa macho yako, kwa sababu tayari ufahamu wako unakuwa ulishafungwa na tayari masikio yako yalishafungwa, utaona kwamba ni sahihi kwa wakati huo. Siku ya kwanza niwaambia, unaweza kukuta badala una ratiba mbili, una ratiba ya kuangalia mechi ya Yanga, una ratiba ya kuja ibadani. Bwana Yesu asifiwe. Adui atakwambia ibada ipo tu, wewe nenda bwana akaangalie Yanga leo, ndo unajua ndo siku ya mwisho hii, aidha wapige au. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaweza kuona kuna vitu ambavyo adui anajaribu kuachilia, anaachilia na unaona kwamba kwa muda huo ndio kitu cha muhimu, lakini lengo ni kwamba usije ukaona au ukasikia au ukatekeleza ile jambo ambalo ulistahili kutekeleza kwa muda huo na ukaponywa na ukombolewa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna madhara ya kutotembea kwa ukomboa wakati, na hili ni pigo kubwa sana kwa vijana, kwa sababu vijana huwa tunajidanganya, tunatembea katika hali ya kuona kwamba yani tunaposesi muda, yani unaona kwamba muda upo, yani muda unaona kwamba upo wa kutosha. Kwa hiyo unaweza ukafanya chochote ambacho unafikiri unaweza ukafanya. Kadiri siku zinavyokuwa zinasogea, Unakuta mtu anakuja kushtuka baadaye kwamba kumbe nilipoteza muda katika mambo fulani fulani. Na adui amewapiga sana vijana hapo, ametupiga sana hapo vijana, kwa sababu anajua ukitambua thamani ya muda kwa kipindi hiki, ina maana wewe utamzalia matunda kwa muda mrefu, yaani Mungu atapata faida katika ufalme wake. Kwa hiyo la msingi ni kwamba ni kujazia vitu ambavyo kwa muda huu kijana unaona kwamba ni vya muhimu sana, lakini kuna madhara ya kutoukomboa, kuishi kwa kutoukomboa wakati. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba tumekuwa tukiishi katika hali ambayo ni kama kupungukiwa na hekima. Na kupungukiwa na hekima ni nini? Ni kutofanya jambo sahihi katika wakati sahihi. Yaani ile kukosa ule uwezo wa kufanya jambo sahihi katika wakati sahihi ndiyo kukosa hekima. Na hekima ni kujua unafanya jambo gani na muda gani, au unasema nini. Ukisema ukisikia mtu fulani ana hekima, ni kwamba anajua aseme nini, wapi na wakati gani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hicho kitu ndio kitu ameondoa, yaani kwamba nafsi ni kama zimekosoa, hazina ule msukumo ambao ni Roho anasukuma kwa ajili ya kufanya lile neno la Mungu. Kwa hiyo maana hujui ufanye nini wakati fulani. Yaani majira, Mhubiri anasema, Mhubiri 3:1, Shabiri kama umeipata hapo naomba tusomee. Mhubiri 3:1 anasema kila jambo lina wakati wake. Kila jambo, Mhubiri. Bwana Yesu asifiwe. Nasoma, kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Yaani kila jambo ni kwamba lilishapangiwa litafanyika muda gani na kusudi lake ni nini. Kwa kama nilivyosema, adui anachofanya ni kama analeta upofu wa kutoona, wa kutotambua kwamba majira haya ni ya kufanya jambo gani. Anakuletea sio tu upofu, unakuwa kipofu, unakuwa kiziwi, unakuwa ufahamu umefungwa, huoni, na hata ukiona huwezi kutambua, kwa sababu usikivu wako wa ndani na macho yako ya ndani hayawezi kuona na kutambua. Kwa hiyo mwisho wa siku unashangaa zile siku zinakatika, lakini kumbuka zile siku zinakupeleka katika ile hukumu, kwa sababu ni kama umepewa muda, kama ni kama umepewa mkopo na kuna na muda wa rejesho. Kadiri ambavyo na zile siku zinapita, ni kwamba muda wa rejesho unakaribia, na ule mkopo ni kwamba siku zile siku ndio ule mkopo umepewa. Kwa hiyo siku zinakatika, siku zinakatika. Wakati huo zinapo zile katika, ndio kitu ambacho ndio rasilimali Mungu amekupa uitumie kwa ajili ya uzalishaji. Sasa kama inaisha utatumia ipi? Sasa Kristo hapo ndipo anakuja. Anasema mimi nalikuja ili wawe na uzima kisha wawe nao tele. Na jambo lingine tukasema kwamba kila dakika na kila sekunde mbele ya Mungu ina maana sana. Ukitaka kujua hiyo, nenda ukipata muda kasome habari za wale wahalifu wawili. Wale wahalifu wawili ambao walifungwa, walitundikwa pale msalabani pamoja na Kristo, mmoja upande wa kushoto, mwingine upande wa kulia. Ipo katika Luka Mtakatifu sura 23. Luka Mtakatifu 23. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba wale wahalifu, mmoja anatoa maneno ya kumkebei Kristo na kumtukana kwamba wewe kama kweli mwana wa Mungu jiokoe nafsi yako na sisi utuokoe. Lakini mwingine Mungu akaachilia neema juu yake, akaachilia neema katika ile dakika ya mwisho. Fikiria, ni dakika ya mwisho, ameshatundikwa pale, anasubiria tu ni dakika au ni sekunde kwamba roho yake ikatike, lakini Mungu anaachilia neema juu yake. Kwa kama ni wokovu, akaokoka muda ule. Tena akamhubiria hata yule mwenzake, anakwambia wewe, ina maana huwezi kutambua kwamba huyu wewe hajafanya, sisi kweli tumefanya dhambi. Kwa hiyo anatubu, hawa sisi kweli ni wahalifu, lakini sio huyu. Na Kristo akampa neema, anakwambia jioni hii nakuhakikishia utakuwa pamoja peponi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kila dakika na kila sekunde mbele za macho ya Mungu, mbele ya Mungu zina maana, zina maana sana. Lakini tunasema kwamba je, kwa sababu neema ipo ndio tuishi kwa kutofuata haya? Yaani tuishi kwamba kwa sababu neema ipo tufanye uovu? Hapana, hapana. Mungu anapoachilia mafunuo haya, kuna kusudi ambalo anataka, kuna kitu kipokee, na baada ya kupokea kwamba ubadilishwe, ufanye upya, utengeneze kwa upya. Kwa sababu tumesema kama madhabahu imesema mwaka huu ni mwaka wa kishindo. Huwezi ukashinda kama sio mtu wa ukomboa wakati. Huwezi ukashinda. Hakuna ushindi pasipo kujali wakati, kwa sababu ushindi upo katika wakati, ushindi upo katika muda, ushindi upo katika matumizi ya muda. Na ndio maana utofauti wa mtu aliyefanikiwa na mtu ambaye hajafanikiwa katika nyanja yoyote ni matumizi ya muda. Matumizi ya muda. Ukitaka kuelewa hilo, fuatilia. Kwa nini? Kuna msemo mmoja unasema, usipokuwa na mipango kuna watu watapanga, yaani usipokuwa wewe na ratiba, kuna mtu atapanga ratiba kwa ajili yako, yaani atakupangia ratiba. Maana yake ni nini ninachotaka kusema? Angalia matajiri wanachokifanya. Watu waliofanikiwa wameshatambua thamani ya muda, na kwa sababu wanajua duniani kote sisi sote tumepewa rasilimali ya muda, yaani tumepewa sawa wote. Mungu aliachilia sawa rasilimali ya muda kwa kila mtu, tofauti na hela, yaani kwamba fedha zipo au ni resource nyingine unaweza ukafanya kazi wewe ukapata nyingi zaidi, lakini muda, ili upate muda mwingi zaidi ni namna ambavyo unaweza kutumia ule muda ulionao. Na ndio maana wenyewe wakishatambua kwamba muda kila mmoja tunao sawa, na wanatambua huu ndio kitu cha thamani, anachofanya atanunua muda wako wewe. Yaani kitendo cha mtu kuajiri kwa mfano katika kampuni yake ni kwamba yeye alishajua kwamba kwa maono nilionayo muda wangu hauwezi ukatekeleza hili jambo. Kwa hiyo ninachofanya mimi nitatumia hela, rasilimali nyingine nilionayo kwa ajili ya kununua rasilimali ya huyu, ya muda wake huyu, ili nimtumie. Kwa kama ni katika uzalishaji, mimi nahitaji kuongeza uzalishaji kwa kutumia rasilimali ya watu wengi zaidi, ili mimi malengo yangu yatimie, kwa sababu tayari wanajua thamani wa muda. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama tunaelewana. Sijui kama tunaelewana. Kwa hiyo thamani, lazima ujue kwamba muda ndio kitu cha thamani ambacho Mungu ameachilia katika maisha ya mwanadamu. Yaani ile muda ndiyo pumzi ya uhai ambayo Mungu ameachilia, na utaenda kujibu kwa hiyo pumzi, kwamba katika muda niliopewa, katika miaka niliyopewa kuishi, ni jambo gani ambalo mimi, ni kusudi gani ambalo kama kuna kitu ambacho Mungu aliachilia ndani yangu, je, nilikitekeleza katika muda mwafaka? Kwa sababu issue sio kwamba nilitekeleza lile kusudi. Ni lazima katika ufalme wa Mungu tunatakiwa kutekeleza katika muda uliopangwa. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna madhara makubwa sana ya kutofanya vitu katika muda uliopangwa. Yaani hata kama mna makubaliano tufanye jambo fulani kwa muda fulani, kuna madhara makubwa sana ya kutofanya katika huo muda, kwa sababu adui huwa yupo kwa ajili ya yaani yupo kwa ajili, kwa sababu yeye anachoshambulia ni matumizi ya ule muda. Kwa hiyo yeye yupo pale, yupo standby kwa ajili ya kupigana na hayo matumizi ya huo muda. Na ukitaka kujua, fungua kitabu cha Samueli sura ya 2 mstari wa 20. Samueli sura ya pili, no, Samueli wa pili sura ya 20. Sura ya 20 kuanzia mstari ule wa, kuanzia mstari wa, ni story ndefu kidogo, lakini nitaomba nianzie sura ile ya 4. Ano, sura ya 20 mstari ule wa 4. Ndipo mfalme akamwambia Amasa, wakusanye pamoja kwangu kwa siku 3 watu wa Yuda, na uwepo wewe hapa. Amasa akaenda akawakusanya Yuda, lakini akakawia zaidi ya huo muda aliyowekewa. Basi Daudi akamwambia Abishai Sasa Sheba mwana wa Bikri atatudhuru kuliko Absalomu. Twaa wewe watumishi wa bwana wako ukamfuatie, asiingie katika miji yenye boma na kujiponya machoni petu. Nitaruka mstari wa 7, naenda mstari wa 8. Basi walipokuwapo kwenye lile jiwe kubwa lililoko Gibeoni, Amasa akaja kuwalaki. Naye Yoabu alikuwa amefungwa mavazi ya vita aliyovaa, na juu yake alikuwa na mshipi na upanga uliotiwa viunoni mwake ndani ya ala yake. Naye alipokuwa akiendelea akaanguka. Yoabu akamwambia Amasa, amani kwako ndugu yangu. Kisha Yoabu akamshika Amasa ndevu kwa mkono wake wa kuume ili ambusu, wala Amasa hakuangalia huo upanga ulio mkononi mwa Yoabu. Basi akampiga nao wa tumbo, akamwaga matumbo yake chini, asimpige mara ya pili, naye akafa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kabla ya kuendelea, naomba andika pointi hii. Kutokukomboa wakati kunaweza kupelekea mauti. Kutokukomboa wakati kunaweza kupelekea mauti. Na mbele yake unaweza ukaandika hiyo Samueli wa pili sura ya 20, unaweza ukaandika kuanzia mstari wa kwanza mpaka ule wa kwanza mpaka mstari wa 10 na mpaka mstari wa 10. Soma pale utapata kisa kizima. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hamjamaliza kuandika. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiki kisa ni kwamba Daudi baada ya kuwa amepinduliwa na mwanaye Absalomu, baadaye huko ukisoma sura ya 19 Absalomu baadaye akaondoka akauawa pale. Kwa hiyo Daudi anarudi Yerusalemu. Alivyorudi Daudi anakuja kwa ajili ya kupambana na Sheba. Mtu mmoja pale alikuwa anaitwa Sheba. Biblia inasema alikuwa ni mtu mbaya sana. Anasema basi ilitukia kwamba kulikuwepo na mtu asiyefaa, jina lake likiitwa Sheba. Kwa hiyo Daudi anataka kupambana na huyu Sheba katika lile eneo lake la kiutawala. Sasa chukulia kwamba ni mazingira haya labda, au tuseme ni Dodoma hii. Daudi akamwita mtumishi wake mmoja kati ya wale makamanda, ambaye sasa ilionekana yule alikuwa ni kamanda wa lile jeshi la Absalom ambaye alikuwa imempindua, akawa ametoroka, baadaye amerudi. Kwa hiyo Daudi akamwambia huyu Sheba alihisi ana nguvu, kwa akasema, wewe nenda ukawaite watu wa Yuda uwakusanye ndani ya siku hizi, ndani ya siku tatu, uwakusanye uwalete hapa ili tuje tusaidiane twende kumpiga huyo Sheba. Kwa akamtuma huyu jamaa anaitwa Amasa. Huyu Amasa akaenda kama alivyoagizwa na mfalme. Biblia inasema Amasa alivyoenda kule akakawia, yaani alienda kwa muda ambao alikuwa amepangwa kwenda kufanya lile jambo, yeye akaenda, sio alikuwa na mambo yake mengine, akakawia zaidi ya ule muda uliopangwa. Na kilichotokea ni nini? Kilichotokea ni kwamba Daudi baada ya kuona kwamba yule anachelewa, akamwita mtu mwingine akamwambia, huyu jamaa Sheba huyu tukiendelea kukaa hivi atatudhuru, anaweza akaja akatupindua kama alivyofanya tena. Akasema ikawa zaidi hata ya yule aliyetupindua yule Absalom. Akasema wewe fanya hivi, wewe nenda uwakusanye watu jeshi jingine, twende tumfuate yule Sheba tukampige kabla hajaingia katika miji fulani inatajwa hapo, ambayo sasa ilikuwa na boma, asije akajificha kule akatupiga. Wakati wanaenda ile jeshi sasa, wanaenda ndipo wanakutana na yule ambaye aliagizwa siku tatu zilizopita hajarudi. Unaona, wakakutana naye huyu jamaa. Biblia inasema alitumia si mbinu gani, lakini akawa amemchoma kisu, akawa amemuua. Ukisoma kufuatilia, wanasema alimuua kwa sababu alidhania kwamba naye yuko katika njama za kumpindua mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiyo sio point, hiyo sio, utaenda uisome na Mungu atakupa mafunuo kadiri ambavyo Roho Mtakatifu atasaidia. Lakini ninachotaka kuambia ni nini? Huyu ndugu Amasa asinge kawia, ina maana haya yaliyomkuta na huu mauti uliyomkuta usingemkuta. Yaani angerudi ndani ya muda ambao ulipangwa, Haya mauti yasingefanya nini? Yasingemkuta. Kwa sababu kwa kutorudi ndani ya ule muda uliopangwa, aliruhusu, ina maana kwamba kuna hali fulani ilijijengea ya kumhofia, au naye yuko katika hali ya kutaka kumpindua mfalme au na vinginevyo. Lakini pia angekuwa pamoja na hawa, ina maana yeye pia asingeonekana ni adui anakuja kushambulia hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaona kuna madhara ya kutofanya vitu katika wakati unaotakiwa kufanya, na mojawapo inaweza ikawa ni mauti. Na unaposema mauti, sio mauti tu ya mwili, inaweza ikawa ni mauti ni biashara, kwamba wewe kuna maono, Mungu anatia maono ndani yako kwamba nenda ufanye kitu fulani, lakini wewe au ni katika biashara yako, fanya jambo fulani ili ukuze biashara yako, lakini una delay delay, una sita sita, na kinachotokea matokeo yake inakuwa ni mauti ya hiyo biashara. Unashangaa hakuna kitu kinasogea, unashangaa mtaji wenyewe unakufa. Kwa sababu Biblia inapoongea mauti, inaongelea mauti katika nyanja zote, inaongea mauti katika familia, inaongea mauti katika biashara, inaongea mauti katika ulimwengu wa roho. Yaani kuna namna ambavyo Roho Mtakatifu anaweza akakupa kitu, lakini kinachotakiwa ni kutii na kutekeleza katika huo muda ambao umeamriwa. Na usipofanya hivyo ndani ya huo muda, utegemee kwamba kuna mauti ambayo inakuja juu ya hicho kitu. Adui atakuja kushambulia hapo, kwa sababu kile kitu kinavyokuwa kimepangwa, Mungu anapoachilia kwamba jambo fulani lifanyike katika majira fulani, tayari ile jambo inakuwa na baraka pamoja na ulinzi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba kuna vitu vingi ambavyo kwenye maisha yetu inawezekana vimekufa, lakini ni kwa kufanya nje ya muda ambao ulikusudiwa. Kuna vitu ambavyo havisogei ni kwa sababu tunafanya nje ya muda ambao tulitakiwa kufanya. Kama kuna majira ya kupanda na kuna majira ya kuvuna, mimi ninapoenda kuvuna muda wa kupanda, unategemea nitapata faida? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu aachilie neema, ile neema ambayo Kristo aliachilia ile siku kwa yule mhalifu. Naomba hiyo neema aachilie hata kwako kwa mwaka huu, hiyo neema ambayo yule mhalifu alimwambia unikumbuke katika ufalme wako, na Yesu bila kujali kwamba huyu mtu ameishi maisha ya namna gani, akamrejeshea ile neema na kumwambia na kumtangazia ukombozi kwa dakika ile. Bwana Yesu asifiwe. Na huo ukombozi kwa mwaka huu Mungu aachilie juu yako kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Pata muda pia utapitia au unaweza ukaandika. Unaweza ukaandika pia pointi kwamba kukosa baraka mojawapo ya madhara ambayo yanaweza yakapelekea au yanayotokana kutokomboa, kuishi kwa kutokomboa wakati ni kukosa baraka zilizoandaliwa kwa ajili yako kwa majira husika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kukosa baraka zilizoandaliwa kwa ajili yako kwa majira husika. Na ndio hapo utaweka huo Mhubiri 3:1, Mhubiri 3:1 kwamba kwa kila jambo kuna majira yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwimba Zaburi yeye inaonekana alishtuka mapema, akamwomba Mungu, anamwambia utujulishe kuzihesabu siku zetu ili tujipatie moyo wa hekima. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi ya 90 mstari wa 12. Mwimba Zaburi anamwomba Mungu kwamba katika maombi yake ni kwamba Mungu utujulishe kuzihesabu siku zetu, utujulishe kutambua thamani ya huu muda ambao na hii pumzi ya uhai ambao umeachia ndani yetu. Yaani tusiishi bila kutambua kwa nini tunaishi. Kwa katika maombi yako, mojawapo ya ombi ni kwamba muombe Mungu akupe ufahamu wa kutambua thamani iliyopo katika muda ambao Mungu ameachilia kwako. Ukisoma ile 39 mstari wa 4 Zaburi 39 mstari ule wa 4 anasema, unijulishe mwisho wangu na kiasi cha siku zangu ni kiasi gani, nijue jinsi nilivyo dhaifu. Kwa unaweza ukaona kwamba kumbe ukiishi bila kutambua thamani ya muda, kuna hali ya kujiinua pia na kiburi. Yaani unashindwa kuelewa kwamba maisha yako yenyewe kadiri siku zinavyosogea ni kwamba kwanza ile ni kwamba ni kama mkopo, kama nilivyosema, ni rasilimali ambayo Mungu amekupa. Kwa wewe ni wakili tu wa ile rasilimali. Yaani Mungu ameachilia sisi, ametupa ile muda kama mawakala. Na kama ametupa huo muda kama mawakala, tunatumiaje huo muda? Tunautumiaje huo muda? Katika maombi yako muombe Mungu, muombe sana Mungu aachilie neema ya kujua na kutambua mwisho wako na kutambua, yani kwamba hata kama itakuwa ni dakika ya mwisho, Mungu achilie ile neema, achilie ile neema kwamba uendelee kulitimiza lile kusudi lake katika ule muda, kwa sababu ni muda ule muda aliyokupa, hata kama ni dakika ya mwisho, Mungu anajua kwamba kuna kitu ambacho na adui anapambana, kwa sababu inawezekana yule mwizi mwingine angeweza naye kuokolea ile siku, lakini adui alifunga ufahamu wake, alifunga ufahamu wake dakika za mwisho kabisa, dakika za mwisho kabisa. Kwa kuna vitu ambavyo unaweza ukakuta unafanya, kuna vitu ambavyo tunafanya sio, yani mafanikio yetu pia. Ndio maana wanasema, kuna msemo unasema mafanikio yanategemea kitu unafanya nini katika muda wako wa ziada. Yaani ukiachana na zile kazi zako, ule muda wako wa ziada unafanya nini? Na muda wako kitu ambacho muda unatumia muda, yani unatumia muda wako kufanya nini ule muda wako wa ziada? Na hicho ndicho kitaamua kesho yako ni ipi. Kwa mfano, badala ya mimi wanapenda kuwashauri vijana wenzangu kwa badala ya sasa hivi tuna teknolojia, si ndio? Badala ya kutumia muda wa ziada kucheza games kwa ajili ya kuwatch series na nini, kwa nini usitumie huo muda wa ziada kwa ajili ya kujijengea ujuzi? Kwa sababu teknolojia imekusogezea kila kitu karibu. Kwa nini usitumie huo muda wa ziada kujiongezea ujuzi? Kwa sababu ujuzi ndio unakupa thamani mbele ya macho ya watu. Ujuzi ndio unakujenga wewe, unakunoa. Kama kuna kipaji ambacho Mungu ameachia ndani yako, ule ujuzi unapoendelea kupata ujuzi, ule ujuzi wewe unazidi ni kama ukushape kwa ajili ya kutimiza ile kusudi. Kwa nini ule muda wa ziada usiutumie katika kujinoa kwa namna hiyo, na badala yake utumie katika kufanya vitu ambavyo havikupi faida katika ufalme wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Mimi sijasema kwamba kupumzika kupo, hata Mungu mwenyewe anajua, na ndio maana hata Yesu tunaona akiwa kwenye chombo alilala, lakini kuna ule muda wa ziada, yani kuna muda wa ziada wewe matumizi yako, na hata ukienda, kuna juzi niwaambia, nenda ufanye jifanyie self evaluation, yani kwamba maisha yangu mimi hivi muda wangu huwa nautumiaje? Yani masaa yale 24 ninayatumiaje mimi? Masaa 24. Na katika masaa 24 inawezekana wewe ni mwajiriwa, una muda wa kufanya kazi za ofisini. Katika ile masaa 24 una muda wa kupumzika. Katika ile masaa 24 una muda wa kufanya maombi. Katika ile masaa 24 labda una muda wa kuhudumia familia. Lakini ule muda wa ziada, kuna ule muda mwingine wa ziada, wewe unaweza ukautumia kufanya nini? Kama watu wanafikia hatua ya kununua muda wako, wewe muda wako ambao unauona ni wa ziada, wewe unautumia kufanya nini? Kwa sababu kama mtu yeye amefikia hatua kuona kwamba nitoe hela yangu nimlipe huyu aje anifanyie kazi yangu, ina maana ameamua kununua. Kama wewe una masaa 24, ameamua kuchukua masaa yako nane, amechukua masaa yako nane, amechukua masaa yako nane, amechukua masaa yangu nane kwa ajili ya kufanya kutimiza vision zake. Yaani yeye ameshaona kwamba miaka yangu 50 nitakayoishi, nikiamua kufanya hii kazi mwenyewe, haya maono siwezi nikafikia. Kwa hiyo hapa cha kufanya ni kununua muda wa mwingine. Sasa wewe inawezekana haya, Mungu ni kweli amekuona wewe, amekupa hiyo kwamba neema kwamba wewe utasimama katika kutekeleza hili, sawa. Lakini baada ya pale wewe ule muda wako ambao sasa ni wa ziada, baada ya ule muda wako wa utumishi, baada ya ule muda wako wa kuhudumia familia yako, ule muda wako wewe unautumia kufanya nini? Ule muda ndio unaamua hatima yako ya kesho. Bwana Yesu asifiwe. Simama kwa miguu yako.